Tunamalizia na Mheshimiwa Sada.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nakubaliana sana na Mheshimiwa Naibu Waziri alipozungumza, hasa hapo alipomalizia kwamba baadhi yetu tunatumia tu huu mwanya wa kuwepo kwa changamoto za Muungano kupitisha masuala ambayo kweli sio changamoto za Muungano. Lakini hili linatokea kwa sababu ya uelewa mdogo wa muungano wetu na historia za nchi yetu. Je, ni lini hasa serikali itaona umuhimu wa kuingiza mtaala maalum wa Muungano kama vile ilipoona umuhimu wa kuingiza masuala ya mazingira, masuala ya reproductive health na kadhalika, ili kuepuka hizi dhana za kutokuelewa hasa kiini na msingi wa muungano wetu?
Swali zuri kabisa Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze tena naibu waziri kwa majibu mazuri ya masuala yaliyopita. Katika mtaala wetu wa sasa kuna somo la uraia ambalo linagusa historia ya nchi yetu, masuala ya siasa ya nchi yetu. Kwa hiyo ila wazo la Mheshimiwa mbunge la kuongeza na kupandisha hadhi na kupa umuhimu muungano wetu katika somo la uraia tumelichukua na tutaongea na wenzetu wa Wizara ya Elimu tuone ni kwa namna gani tunapandisha na tunaongeza uzito wa masuala ya muungano katika somo la uraia.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.